Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, ndugu yetu hapa anauliza swali lake kwa kusema eti vipi ikiwa udhiya watu watachangishana kuhusu ng'ombe mmoja, mwisho watu wangapi? Yani tasharuk, kushirikiana katika masala ya udhiya. Je, ni watu wangapi inatosha? Aljawabu, kwa mujibu wa wenye ilmu, kwenye ikiwa udhiya ni mbuzi au kondoo, hawa hawajuzu kushirikiana tayari, isipokuwa mtu atakapochinja katika nyumba yake. Kwa hivyo ikiwa atachinja katika nyumba yake mbuzi au kondoo, anatosheleza hata ikiwa wale watu ni wingi katika nyumba. Shanifahamu eh? Hata ikiwa wale watu ni wengi au aila zao ni zaidi ya moja, lakini wakawa wanashirikiana mule. Na kama anavyosema Sheikh Dr. Kahlan, iwe aila mathalan, ikiwa mathalan ni watoto mustaqilina ambao kwa tayari washakuwa na makwao, iwe katika mwaka mara nyingi au siku nyingi za ndani ya mwaka wanashirikiana katika chakula. Ikiwa ni hivyo, basi anatosheleza mbuzi mmoja. Ama ikiwa kila mmoja yuko sehemu yake, wanakutana katika siku ya munasabati tu, basi mbuzi mmoja hatotosheleza kwa aila zaidi ya moja. Kwa hivyo tufahamu hapo, ikiwa aila ni kubwa na wanashirikiana katika chakula katika zaidi katika siku za mwaka, yani mwaka mzima ule, siku nyingi wanakuwa pamoja katika vyakula, basi mbuzi mmoja anatosheleza au kondoo mmoja. Lakini ikiwa wanataka kushirikiana watu ambao kwa sio aila moja, sio familia moja, basi ni kwenye ni ngamia na kwenye ng'ombe, na idadi ni watu saba, kama ilivyokuja katika hadithi iliyokuja katika Musnad Ar-Rabi' an Abi Ubaidata an Jabir bin Zaid qala qala Jabir bin Abdullah, amesema Jabir bin Abdullah, naharna ma Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, tulichinja pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwaka wa Hudaibia, albadana an saba, yani ngamia kwa watu saba, walbaqara an saba, na vile vile ng'ombe kwa watu saba. Kwa hivyo ng'ombe na ngamia anatosheleza kwa watu saba ambao kuwa sio aila moja, sio familia moja. Ama ikiwa ni familia moja, basi mbuzi au kondoo anatosheleza, isipokuwa katika huyo ng'ombe na ngamia vile vile ambacho kwa kinaweza kikazingatiwa, izingatiwe ule umri wao tayari, umri wao, je, ni umri gani ambao kuwa unatosheleza kuchinja kwa ng'ombe au ngamia? Tumefahamiana vizuri. Wanachuoni wamekhtalifiana, lakini kwa ngamia wanasema awe kashamaliza miaka yake miwili na kuingia mwaka wa tatu, na kwa ng'ombe awe kashamaliza miaka yake mitatu na kuingia mwaka wa nne. Pamoja na kwa ziko khilafu nyingine wamezitaja wanawachuoni, lakini hizo ni kauli ambazo kuwa zipo. Kwa hivyo mtu akifuata kauli hiyo ya kwamba atakapokamilisha miaka miwili kwa ngamia na kuingia mwaka wa tatu, basi anatosheleza, na kwa ng'ombe atakapomaliza miaka yake mitatu na kuingia miaka mingapi? Miaka minne. Na ipo kauli kwamba ngamia awe amekamilisha miaka miwili na kuingia mwaka wangapi? Watatu. Na ng'ombe kakamilisha miaka mitatu na kuingia, kakamilisha miaka miwili na kuingia mwaka wa watatu. Kwa hivyo lazima tuzingatie katika miaka, ikiwa watashirikiana kuchinja watu zaidi ya mmoja na idadi ni watu saba tayari, inaweza ikapungua, lakini kuzidi isizidi. Kwa hivyo kwa ufupi kabisa, hiyo ndiyo hukumu ya udhiya.
Hukumu yake kwanza tunafahamu ni sunna muakkada iliyotiliwa mkazo kwa mwenye uwezo, na kama tulivyosema kwa ng'ombe na kwa ngamia inajuzu kushirikiana watu zaidi ya mmoja, wasifuke saba. Umri ni huo tuliotaja. Na kwa mbuzi au kondoo, ikiwa ni familia moja, hata kama kwa watu wengi anatosheleza mmoja, na kama ni familia tofauti watashirikiana, basi ni kama masala tulivyoyaeleza. Wallahu a'lam.